Wananchi wa kijiji cha Mkongobaki kilichopo katika kata ya Mkongobaki wilayani Ludewa mkoani Njombe wametilia mgomo wa kutojihusisha na shughuli yoyote ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata hiyo kutokana na mvutano uliopo baina ya wakazi wa kijiji hicho na wakazi wa vijiji viwili vinavyounda kata hiyo ambavyo ni kijiji cha Ugera na Lipangala. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mgogoro huo uliodumu kwa miaka mingi na kuleta uhasama baina ya wakazi wa vijiji hivyo umeongezeka kasi baada ya hivi karibuni serikali kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 583 ili kujenga shule hiyo katika kijiji cha Ugera, ambako wananchi wa kijiji cha Lipangala wameridhia hilo wakidai kuwa ni eneo lililo katikati ya vijiji vyote, huku wananchi wa kijiji cha Mkongobaki wakionekana kutoridhia hilo, na hii ndiyo kauli yao mbele ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Natoa option mbili. Kama sekondari Ijenga hamna, haki ya Mungu Ugera si hatuendi, kwa sababu tunasikia maneno yao wenzetu. Mimi nilikuwa naangalia kuna watu walifika Ugera hapo, wamepita pita huko wameenda, kwa sababu walikuwa wanatoa kauli mheshimiwa mbunge, mimi nataka nitoe hofu. Wakasema hivi pale Mkongobaki kama hawatakuja Ugera basi vitashuka viboko, na sisi tunasubiri viboko, lakini sisi tunataka haki, tunahitaji maendeleo mheshimiwa mbunge, tunahitaji sekondari Ijenga tulipopangiwa, na sisi pale tumeshaumia, tumetoa gharama, tumelipa watu fidia. Je, hizo fidia atarudisha nani kwetu?
Ugera na Lipangala. Kwa hiyo wale tayari wameshajiweka kwao, wao ni kata, sisi tumebaki kama kijiji. Hatuna sababu ya kuendelea kulumbana. Serikali kama itaona inafaa kuwapa hizo fedha iwape tu, ila sisi wana Mkongobaki, nikianza mimi mwenyewe saa hizi ukiniambia nitoe shilingi 100,000 kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Lugalawa niko tayari, lakini ukiniambia nitoe shilingi 1,000 nipeleke Ugera siko tayari, kwa sababu ya utawala wa mheshimiwa diwani wetu hauko sahihi. Kuna mahali hayuko sahihi. Mimi nafikiri sisi majibu yetu kama walivyopigilia makofi wananchi, ndivyo dhana na fikra zetu tunafikiria hivi tutakapokuwa tunafanya mchakato wa kujenga sekondari inayozingatia vigezo vya wataalamu, tutakuwa mikononi mwa kata ya Lugalawa.
Watoto wakipigana, nenda na busara zako kuhoji mumepigana kwa ajili ya nini? Kama ulivyokuja mbunge kwa hoja hii, umekuja kwa busara, kwani mgombane watoto wangu? Ili unataka upate msimamo, lakini msimamo wa hukumu ni hukumu. Ukishaliona kosa liko, usilifiche mahala. Ukificha mahala, ili tatizo limekwisha jenga sumu. Binti akitaka kuolewa Ugera, anatamani kijana Ugera, hawezi kuolewa. Binti wa Mkongobaki, kijana wa Mkongobaki kuona binti wa Ugera hawezi kwenda kuoa. Sumu imekwisha kuwepo hapa.
Aidha, kwa upande wa wakazi wa kijiji cha Ugera na Lipangala ambao kauli yao ni moja juu ya eneo la ujenzi huo wa sekondari, walikuwa na haya kusema.
Ikiwa sisi tunafanya maendeleo vijiji viwili, maendeleo ya kata, kwa nini wenzetu wa Mkongobaki wakamatwa wakawajibishwa kisheria? Mimi nimeshinda siku moja alafu nimetoka kwenye majukumu ya kifamilia, ninawajibishwa faini ya shilingi 45,000. Je, hao ambao hawashiriki kabisa, serikali inachukua hatua gani?
Tulianza kubishana wapi panafaa kujengwa sekondari. Mwisho wa siku tukapata majibu na serikali ikatuunga mkono, ikatoa maelekezo kutoka mkoani. Hata wa wilayani ambao walipeleka maelekezo kwamba tujenge Ijenga, hao hao pia ndio walioenda kutengua kwamba sasa tunajenga Ugera kwa sababu wamejiridhisha miundombinu na kila kitu. Kilichobaki kule kwenye Kamaka, tulikubaliana wajumbe wote wa Kamaka twende tukatoe elimu, hasa wanaotokea Mkongobaki, kwa maana ya viongozi wa Kamaka wanaotokea Mkongobaki, wakatoe elimu kwa wananchi kule. Na tulibaini kule ndani kwamba hata baadhi ya wajumbe mle ndani nao wanahitaji elimu. Tukaelimishana, bila shaka tulielewana. Kilichobaki ni kwenda kutoa maelekezo kule Mkongobaki. Lakini mpaka jana kuna jambo nimejifunza. Mkongobaki hawana hata ratiba ya nini cha kufanya kwenye maeneo ya sekondari. Kwa hiyo ni jukumu la mtendaji wa kata na wale viongozi wa kamati ya ujenzi. Kama wakipeleka ratiba wakamkabidhi mtendaji wa kijiji ambaye yule sio mwanasiasa, anatumwa kwa niaba ya mkurugenzi, wakapeleka ratiba, halafu mtendaji akashindwa kuorganize na wenye viti wa vitongoji pamoja na wananchi, ndio tutajua pa kuanzia. Lakini tukisema tu kwamba hawafanyi, Wakituuliza hatufanyi nini, hana mwongozo wote kitu cha kufanya.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya pande zote mbili za wanakijiji hao, mbunge Joseph Kamonga anasema
Unajua tunaweza tusione haraka haraka kwamba tunakaribisha laana kwenye eneo letu. Maamuzi tunayofanya leo yana madhara kwenye vizazi na vizazi vijavyo. Umeona? Lakini sekondari ni maendeleo, hata zingekuwa 4 5 ni maendeleo. Mimi mwenyewe story inanigusa sana kwa sababu ni usumbufu. Mmeambiwa kaa tu usije kukuchosha. Andaeni eneo, mmeandaa eneo Nyaudole, si ndio? Mmelipa fidia na najua mpaka sasa ni la serikali. Haya, wakasema hapa mmeenda kuandaa eneo jingine ijengwe, na lile eneo hata mimi mwenyewe nilipoona ni eneo zuri sana, liko barabarani, kila mtu akipita analiona. Hata wale walimu ni rahisi kwenda popote, kwa sababu miundombinu imekaa vizuri. Na Mheshimiwa DC Andrea Sele aliniambia, mbunge, liwake jua inyeshe mvua, sekondari najenga ijenge. Lile eneo ni zuri, ni kubwa. Bahati mbaya kahamishwa, kaja DC mwingine, najua bado hajafika hapa, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi natamani hapa turudi tena tufanye mkutano, nikiwa mimi akiwa DC wangu, sawa ndugu zangu? Ajenda iwe moja tu, sekondari, niwe mimi DC wangu, viongozi wa kamati ya siasa hao, kae na VC tuijadili vizuri, tuone tunaiweka vipi. Baada ya hapo tutoke kwenye mkutano wa wananchi wote, na ule mkutano wa ndani mtuchagulie wale watu ambao mnaamini wanaweza waka, sababu VC inajulikana, vijana mashuhuri, wale wenye ushawishi wanaoweza kujieleza na kujenga hoja, wazee mashuhuri, viongozi wa dini wote tukae pale. Mnaonaje hii wazo? Kuna mtu ana mapendekezo tofauti? Inatosha, eh?
ikumbuke kuwa miezi kadhaa iliyopita Wasafi Media iliripoti juu ya kuvurugika kwa mkutano baina ya wananchi wa kijiji cha Mkongobaki na diwani wao Nestor Kayombo, ambacho kilihusu kujadili masuala ya maendeleo ya kata hiyo, na alipofika ajenda ya ujenzi wa josho na sekondari, mkutano huo ulivurugika kutokana na kupishana kauli kwa diwani huyo na wananchi wake.
Nakwambia kabisa kwa jibu lililonyoka, sekondari inajengwa, kituo cha afya kinajengwa na josho linajengwa. Wewe mwenye kukataa uendelee kukataa.